Kwa kweli binafsi nilipomsikiliza mzee Wasira mara ya kwanza kabisa akasema ana kwa cheo alichopata, neno lake la kwanza kutaka maridhiano. Maridhiano. Baada ya muda kidogo nilimshangaa mzee Wasira, ndipo niliposema huyu mzee anazeeka vibaya. Yaani Wasira anasema ya kwamba wapinzani wao hawatatuachia Ikulu. Nataka kumuuliza mzee Wasira, hivi Ikulu ni ya Chama cha Mapinduzi? Ikulu ni ya CCM? Au Ikulu wananchi ndio wanatoa ridhaa kwenye sanduku la kura kuingia Ikulu? Imedhihirisha basi kwamba mmechoka vibaya, mpaka mmepoteza na makumbukumbu na historia na sheria na haki. Haki mpaka haki za binadamu, haki mpaka haki za kisheria mnavunja. Mnasema Ikulu, eti Wasira asema Ikulu tutaiona kwenye runinga, kwenye runinga. Maana hii kitu tunafanya miaka 30 sasa, ilikuwa tunajaza maji gunia au tunatwanga maji kwenye kinu, na mwaka huu tunakwenda kuingia Ikulu. Wapende wasipende, mwezi wa 10 kwanza naona iko mbali. Chini ya jemadari Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, geti ya Ikulu iko wazi, hakuna mtu yeyote anaweza kutuzuia, wala hamna kiongozi ndani ya CCM.
Ingekuwa cha leo.
Mpaka sasa wanakwenda kuwaokota kina mzee Wasira, hawana akiba ya viongozi. Wasira anakuja baada, hiyo ndio itakuwa maridhiano. Wewe umesema watu unataka maridhiano, halafu wewe ungekaa na siri yako basi moyoni, kwa kuwa nyie mnapora kura, kwa kuwa nyie tayari mnapora ushindi, kwa kuwa nyie tayari mnapora daftari la kudumu mnajiandika, kwa kuwa nyie mmepora daftari la mtaa.
Mzee Wasira amesema Chama cha Mapinduzi kinaaminika kwa sasa.
Nani anaamini Chama cha Mapinduzi? Sana sana ndani ya Chama cha Mapinduzi wasidanganyike na wale walio nyuma yao. Wale ni walaji, wale ni Chadema. Ndani ya Chama cha Mapinduzi tuna kura nyingi. Nyie ma CCM msikubali nchi yenu iharibiwe. Nchi imeharibika, imeharibiwa, wengi mnajua. Njooni Chadema tuiongoe CCM. Tunataka kuitoa ikasia ndani ya madaraka. Hatutaki tena kutawaliwa na watu ambao hatujawachagua. Watu hatujawachagua. Watu tunalazimishwa, wanatangazwa, wanatangaza ushindi wakati hawajashinda. Wenye viti wa mitaa, vitongoji vyote, vijiji vyote, eti Arusha Chadema hakuna hata mjumbe. Arusha ipi? Arusha gani? Arusha kuna CCM. Tangu 95 Arusha ilishachukua mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Upinzani tukapachika Makongoro Nyerere. Kwa hiyo watu wa Arusha wameamka, hawadanganywi na Chama cha Mapinduzi. Mzee Wasira akapumzike kwanza kabla hajaaibika sana, maana siku hadi siku anaaibika, anafedheheka, na hiyo koti anafunga vifungo wrong. Ajue kwamba ni akili imeanza kuwa wrong.
Lakini si mzee mwenzako yule.
Ni mzee mwenzangu ana miaka zaidi ya 80. Mimi Baba Boni hapa nina miaka 80 kasoro miezi, lakini Mungu alinijalia akili kubwa. Akili kubwa Mungu alinipa. Alafu Mungu sio kama tu akili kubwa, Mungu ameniandaa kuing'oa CCM madarakani. Mungu ameniandaa, na ndio maana Chadema imenifanya mimi ni superstar Tanzania.
Unahitaji mjadala wa mzee Wasira pamoja na Baba Boni akae pembeni hapa. Nani ambaye atatoka na?
Mimi nataka kusaga, wewe si mwandishi wa Wananchi, mlete Wasira, alafu tuje tukae naye mdahalo, alafu mlete.
Mlete. Jamani, uongo kweli? Uongo kweli? Aje tukae naye mdahalo, ndo atajua.
Atatoka ngapi kwa ngapi?
Mzee Loken, nieleze sasa hivi. Yuko wapi yule mama? Kuna mama alikuwa ananipa taarifa za Mzee Loken. Anasema Mzee Loken, Baba Boni akikuona anakimbia. Anakimbia kwa ile mdahalo uliotupa na Mzee Loken. Sasa umuite Wasira. Sasa kwa nini ukufanya ugumu? Wewe mwambie mimi wa Mwananchi, mimi ni Kusaga, ni mwandishi wa Wananchi. Hebu njoo Arusha, kuna eti mtu mmoja anaitwa Baba Boni. Unamfahamu yule mzee?
Huo mjadala wa wazi.
Yeye wawazi. Tunakaa namna hii. Jamani, aje asije? Aje asije?
Baba Boni, kushukuru sana. Kushukuru sana.
Asante, asante sana, asante, asante.